Usiku wa kuamkia leo tarehe 22 mwezi wa 11 kule Lagos, Nigeria, pametolewa tuzo za All Africa Music Awards ama AFRIMA ambazo hufanyika kila mwaka. Hizi ni tuzo kubwa kabisa ambazo kwa hadhi zina ukubwa baada ya zile tuzo za MTV Mama kwa ukubwa wa maandalizi na vitu kama hivyo, lakini kwa maana ya inclusion, kushirikisha kila pande za Afrika, hizi ni tuzo kubwa zaidi kuliko MTV Mama. Kwa mara nyingine tena, host amekuwa ni mtangazaji na superstar nchini Afrika Kusini Paul Thusi, pamoja na mchekeshaji wa Uingereza ambaye ana asili ya Kongo Eddie Kadi. Hao ndio wamehost tuzo hizi za AFRIMA 2021. Tuzo hizi kwa Tanzania zimekuja vibaya kwa sababu katika kategori nyingi ambazo wengi walikuwa wanatarajia Watanzania wangeshinda, haijawa hivyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba katika tuzo hasasa ya Best Female Artist in Eastern Africa pamoja na Best Male Artist in Eastern Africa, nasema kwamba Watanzania wamepigwa kitu kizito. Katika Best Female Artist in Eastern Africa walikuwa wametajwa Afri Uganda, Karun wa Kenya, Mary Zarabruk wa Eritrea, Nandy Tanzania, Nikita Kering Kenya, Rema Namakula Uganda, Rosa Ree Tanzania, Spice Diana Uganda, Kenya pamoja na Zuchu. Na mshindi katika kipengele hiki ni Nikita Kering kutoka nchini Kenya.
Okay. Where's Xenia and Karun? Sorry. Xenia and Karun, shout out to you. This is ours. This isn't just mine. You inspire me every single day, and really, this is ours. Thank you again for everybody who voted. Thank you.
Kipengele cha Best Male Artist in Eastern Africa walikuwa wametajwa Bensoul wa Kenya, Darassa, Diamond Platnumz, Eddie Kenzo, Harmonize, Lil Mijo Ethiopia, Medi wa Rwanda, Nviiri the Storyteller Kenya, Rayvanny pamoja na Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Na mshindi katika kipengele hiki ni Eddie Kenzo wa nchini Uganda. Kwa hiyo hapo Tanzania imetoka patupu. Vipengele viwili pekee ndivyo ambavyo unaweza kusema kwamba vimetufuta machozi. Cha kwanza ni cha Best African DJ ambacho ameshinda DJ Sinyorita. Wengi hawakuwa wanatarajia, hata yeye mwenyewe hakuwa anatarajia kabisa kwamba angeshinda kipengele hiki, kwa sababu amechuana na ma DJ vigogo kama mfano Black Coffee wa South Africa, DJ Cuppy wa Nigeria, DJ Impossible wa Angola, DJ Kai Wise wa Nigeria, DJ Mix Premier wa Ivory Coast, DJ Sly wa Ghana, DJ Spino wa Nigeria pamoja na Major League DJ South Africa na DJ Mo Green wa Algeria. Lakini yeye hapa DJ Sinyorita ndo ameshinda, na katika kupokea tuzo yake hivi ndivyo alisema.
Hello, AFRIMA. Oh my God, I'm so excited. Thanks for my fans. Oh, AFRIMA, big shout out to my team. Oh my God, I don't know what to say. I'm shaking. Tanzania, this is for you.
Kipengele kingine ambacho naweza kusema kwamba kimetufuta machozi ni Best Artist or Duo in African Dance or Choreography, ambapo ni wimbo wa Flavor akiwashirikisha Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Ngoma inaitwa Bena Reloaded. Well, ni ngoma ya Flavor, lakini as long as Diamond ameshirikishwa naye vile vile ni mshindi katika kipengele hiki. Vipengele vingine ni pamoja na Best African Female Artist in Inspirational Music, anaitwa Shana Manjeru, ni binti mdogo sana kutoka Kenya ambaye ameshinda, nadhani ana miaka kama 17 tu hivi. African Male Artist in Inspirational Music anaitwa Iba One. Huyu jamaa Iba ameshinda tuzo nyingi sana, utazisikia huko wakati nikiendelea kuzitaja tuzo hizi, nikitaja washindi. Alafu Best Artist Duo or Group in African R&B Soul ameshinda Nikita Kering tena kwa mara nyingine. Best Female Artist in the Diaspora ameshinda Naomi Achu. Best Artist Duo or Group in African Pop ameshinda Iba One ya pili hiyo. Best Group wameshinda Sauti Sol, na baada tu ya kushinda Sauti Sol wameweka huu hapa ujumbe kupitia Instagram.
What's up, everybody? We are Sauti Sol.
Sauti Sol.
Thank you, thank you so much for the award that we've won tonight. You guys have been amazing.
Yeah, man.
We thank our fans. We thank our, I mean, we thank each other.
We thank you, AFRIMA, yeah, the whole AFRIMA fraternity, man.
Yeah, for holding the music industry down. Also for everybody who voted for us. We don't take it for granted.
Thank you.
Much love,
Thank you.
It's all love.
much love, all love.
And yes, we have a new album coming, so yeah, stay tuned.
Yep.
Best group!
Best Collaboration Essence yake Wizkid na Tems. Best African Rapper Lyricist ni Elowin. Best Female Artist in Northern Africa ameshinda Manal Benchlikha. Best Male Artist in Northern Africa Diz Dross. Best Female Artist in Central Africa ameshinda Shan L. Best Male Artist Central Africa ameshinda Fally Ipupa. Best Male Southern Africa Black Diamond. Best Male Artist Western Africa ameshinda Iba One, tuzo ya tatu hiyo. Best Song of the Year ni Wizkid akiwa na Tems, Essence. Best Producer of the Year wameshinda Legendary Beats ambao wametengeneza Essence yake Wizkid. Best Duo African Hip Hop ni Cheki. African Fans Favorite ameshinda Fireboy Nigeria. Afrima Artist of the Year ameshinda Wizkid. Album of the Year imekwenda kwa Iba One. Sasa Iba One kashinda hapa na amewashinda watu kama Wizkid ambaye ana album ambayo ilikuwa kubwa sana barani Afrika lakini pia kidunia kwa ujumla, ambayo ni Made in Lagos. Kipengele kingine ambacho ameshinda ni Songwriter of the Year, huyu jamaa wa Mali Iba One. Kwa ujumla katika usiku huo jamaa ameshinda tuzo 5. Kipengele kingine ni Best in African Rock, hawa ni wa Kenya wanaitwa Rush Band. Kipengele cha Legendary amechukua Bosi Mboka Koffi Olomide ambaye alitumbuiza vile vile katika stage. Well, in terms of performance, miongoni mwa watu walioperform ni pamoja na Zuchu ambaye aliperform akafuatiwa na Chike. Kama unataka kuiona performance yake, nenda katika page ya Instagram ya Simulizi na Sauti, utaona performance yake. Lakini performance ambayo imetia fora zaidi ni performance yake D'banj ambaye alimalizia, ameperform kwanza performance ndefu, alafu namna ambavyo ana engage na audience hatari kabisa. Tazungumza mengi zaidi kuhusiana na performance katika recap ambayo itakuja baadaye hapa SNS. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na tuzo hizi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.